Tuliza huu pepo. Nafikiri hili jibu lake rahisi sana. Mimi nilipokuwa nazungumzia sehemu zote nilizomtaja Mheshimiwa Freeman Mbowe, nimelazimika kumrejea kama mtu ambaye wakati mimi naongoza mapambano yake ya kampeni, mapenzi mema dhidi ya chama hiki aliyoonyesha kwetu kwa vitendo na kwa mazungumzo dhidi yetu, hatutarajii kwamba anaweza akawa nyuma ya jambo lolote lingine baya kwa leo. Na nikaenda mbali nikasema alikuwa na nafasi ya kuiumiza Chadema na kuiharibu Januari na Desemba wakati wa uchaguzi kuliko leo hii ambao unaweza kwa sababu sasa hivi Chadema hiki kinachoendelea kwamba kina damage kubwa na unaweza ukakiua ni probability. Yaani unacheza na probability. Wakati yeye pale angeweza kuanzisha mgogoro tu kwamba mchaguzi uvurugike, uchaguzi ukivurugika pasionekane nani kachaguliwa, tuendelee kubaki kwenye mgogoro na chama kionekane hakina hela. Hivyo vitu vya namna hiyo tu ambavyo tumeona kwenye vyama vingi vinapitia, ambapo unasababisha kabisa taasisi inayumba. Sasa kama umevuka kipindi kile ambacho ulikuwa na yai mkononi na ukaliendo lile yai kwa uangalifu ukulivunja. Sasa hivi vyote hivi vinavyofanyika hivi, mimi mzoefu, ni probability. Uwezekano wa kusema umetingisha umekiathiri chama ni mdogo sana. Ndio maana nikasema sifikirii anaweza akakosa hiyo akili ya kusema eti kwamba leo hii mimi sasa nataka Chadema ni wakomoe, alafu ashindwe kutukomoa kipindi kile ambacho walikuwa na hizo power za kutukomoa. Ndio sehemu pekee nilipomrejea. Sasa hili la kwa nini yeye asitoke leo kutuliza ghasia, nafikiri ni swala la subira. Tuvute subira, bado yupo. Tunamsemea mtu ambaye yuko hai. Siwezi kusema atatoka lini au hatotoka, au anaweza akatoka akasema mimi kweli ndo navuruga hilo jambo. Hiyo ni naye ni binadamu. Siwezi kuguarantee, naye ana nafsi yake ya kujisemea na muda upo unatosha. Lakini itoshe tu kusema sisi kuja hapa ni kuonesha tu kwamba kama Mbowe alikuwa anatoa maelekezo, tafsiri yake na vijana wake, sisi wengine wote ndani ya maelekezo yetu tungekuwepo. Tulikuwa na ushuhuda hapa, tumeambiwa lakini tumekataa, si ndio? Tungesema alituita Mbowe watu 10, tumeambiwa watu 5 tumekubali, watu 5 tumekataa. Lakini kama hajaita kikao na kumuelekeza mtu yoyote, nakupa benefit of doubt kwamba hayo sio maelekezo, kwa sababu hata sisi ambao tuko naye karibu hilo jambo hatujai kukutana naye kutushauri au kutuambia tufanye jambo la namna hiyo. Lakini swala lako la pili kwamba je, Mbowe umesema ameenda likizo, je kuna barua kuomba likizo? Nafikiri hili swala la kujadiliana, hili ni kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe. Siku ambayo Mlimani City ana hand over pale uongozi na anamkaribisha mwenyekiti Lissu, alisema kwamba nashukuru nimemaliza wakati wangu na sasa napata muda mzuri wa kwenda kutafuta mafekeche, maana yake fedha. Umeona eh? Mafekeche maana yake fedha. Sasa kwa tafsiri haraka maana yake ameenda kwenye biashara. Na tafsiri yake pale aliwaaga wajumbe kwamba jamani, baada ya jukumu hili naelekea huku, usitegemee leo sisi tuliokuwa pale. Sitegemee sisi tuliokuwa ukumbini tumemsikia anatuaga. Leo tuje kuuliza kwamba mwenyekiti ameenda wapi? Na ametuaga pale kwamba nashukuru baada ya wajibu huu naenda sehemu fulani kutafuta fedha. Kwa hiyo linaeleweka tu hilo, wala halihitaji kuandika barua. Alafu isitoshe, ile nafasi alionao mwenyekiti Mbowe ni ya kikatiba, sio ya kuomba. Yaani kwamba awepo, ahudhurie, asihudhurie, ni kwamba amekuwa granted, ni on his will, kwamba akitaka kuitumia nafasi hiyo anayo. Asipotaka, tofauti na mtu anaenda kuomba mwenyekiti wa chama au wenye ukatibu kwamba ni mtendaji lazima afike ofisini. Sio kama unaelewa tofauti. Yaani sio wajibu wa kuomba, ni wajibu wa favor anapewa kwamba ulikuwepo, sasa unapata nafasi ya kuingia kwa tiketi yako. Sasa usipotumia hiyo tiketi yako ni wewe, au unaweza usitumie leo ukaitumia kesho. Kwa hilo nalo linaweza likakuongezea wewe kutafakari, je, kuna ulazima kuandika barua au la. Lakini la tatu umezungumza namna ambapo viongozi wanashughulikiwa na wenye viti wa matawi na hamna kiongozi yote amekemea amefanya nini. Mimi nafikiri hili wala alihitaji nguvu kubwa sana kwa kiongozi. Jamani, hapa ndani ya Chadema wote aliopo, Kila mtu anajua mamlaka yake ya nidhamu na namna uongozi utakavyokoma. Yaani katiba ya Chadema kila kiongozi chini imeandikwa namna uongozi wake utakavyokoma. Kwa kufa, kikao kilichomchagua ndio kinaweza kumuondoa, kwa kujiuzuru kwa hiari yake mwenyewe, si ndio? Kwa kusimamishwa na mamlaka yake ya nidhamu, na mamlaka ya nidhamu inatajwa ipi? Sasa ikitokea leo mimi mwenyekiti wa kanda hapa ya Pwani nimeandikiwa barua na tawi, labda tawi la Kerege huko au Zinga huko Bagamoyo, limeniandikia mimi mwenyekiti wa kanda kwamba limenichukulia hatua, limenifuta wanachama. Obvious barua hiyo ni invalid kwa sababu inapingana na katiba. Yaani sihitaji mimi wewe niende kwa Mnyika, Mheshimiwa Mnyika kanusha hii barua, kanusha, kanusha. Yaani ni barua ni invalid. Wajibu pekee utaofanyika, huyo aliandika barua ameipeleka wapi kama nakala? Akipeleka kwa ngazi ya juu atamwambia ulichokifanya si sahihi, ni batili, kwa sababu akifanyi 1 2 3 kinakuwa imekufa. Hilo linahitaji nani akakusemee? Na mimi kwa uongozi wangu mimi nimekaa ndani ya Chadema miaka 20 kama kiongozi. Leo niandikiwe barua ya tawi nikimbizane. Wewe umetaja mfano wangu mimi. Mfano wangu mimi hakuna mwanachadema aliandika barua. Iliandikwa na serikali. Na ndio maana katibu wa kata alijitokeza, mimi sijaandika barua. Ni vitu vitu tofauti. Serikali ilifoji barua kwamba imeandika mimi nimefukuzwa wanachama na kata, si ndio? Lakini inatokea sasa hivi ni tawi, na hao wenye tawi wanaandika kwamba tulimuita. Yaani wana kiu ya kumchukulia hatua lakini hawana mamlaka. Tafsiri yake ni ndogo tu, kwa hiyo hatua zao wanazochukua ni batili. Sasa mimi na viongozi wangu, kwa mfano umemtaja mzuri hapa, mfano mzuri labda Asenga aliandikiwa na tawi na akafukuzwa na tawi. Ninachokijua baada ya Asenga, baada ya pale angeona aanze kuitwa vikao vya mkoa na kanda. Tafsiri yake sisi tunatambua barua ya tawi. Sisi kwa sababu hilo jambo la tawi hatulijui, tunaliona mtandaoni. Asenga ni kiongozi proper, anaendelea kushiriki vikao vyote as long as mamlaka zake za nidhamu hazikumchukulia hatua kabla hajahama. Lakini amehama ni ile ameingia kwenye hiari yake, kwamba uongozi wake umekoma kwa hiari yake mwenyewe. Kwa hatuwezi kusema alifukuzwa na tawi. Mtu mkubwa namna ile huwezi kukimbizwa na tawi, tawi lako. Unakimbiaje na tawi ambao utakiwa uwaite waelekezwe utaratibu ukoje? Isipokuwa pia vile vile najua kiu ya wanachama wa Chadema ambao ni viongozi wa matawi ambao hata hapa huwaoni. Huu ujinga wanaoona mtandaoni, kwa hiyo wanatuonesha wana kiu ya kuchukua hatua za kinidhamu. Kwa hiyo wakifanya vile inawezekana wakawa ni jambo ni batili, lakini wanakushtua kwamba tutapita na kadi yako. Lakini hawamaanishi kwamba wewe wakimbie. Ukikimbia ni uoga wako mwenyewe tu. Rudi kwenye mstari, kwa sababu wale wanahoja mpaka wanakuambia kwa nini tumekuandikia hivyo, wanahoja. Na zile hoja wanaona kabisa wanakiumiza chama chao. Kwa hiyo wao wameona kuliko wakae wasubiri kanda wafanye, chini wanakutingisha huku ukae sawa. Sasa ukitingishwa unatingishika, maana yake uache kutingisha watu. Wao wanatingisha juu, wanasema wajui tuachieni, sisi tunamtingisha chini. Alafu baadaye wewe mwenyewe ukijiingiza upepo ukikimbia wanasema unaona huyu mtu alikuwa muoga kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu wale ambao wataandikiwa na mamlaka zao za nidhamu wanazijua zinafanyeje. Hawana haja ya kukimbia wala kusubiri mimi nitoe tamko niende kukanusha kila barua mtu, hii feki, hii haitakiwi. Hapana. Kila mtu amekuwa kiongozi, namna alivyoingia na anavyotakiwa kutoka anajulikana, si ndio kama kamanda? Lakini kamanda mwingine ameuliza hapa kwamba, nadhani nimejibu kwamba mwenyekiti